Msimu wa tuzo za kidigitali Tanzania, Tanzania Digital Awards kwa mwaka 2022 umezinduliwa rasmi Jumanne Desemba 13, 2022 jijini Dar es Salaam. Programu hiyo ya tuzo iliyoanzishwa na Serengeti Byte inalenga kukuza uwajibikaji, ubunifu na uvumbuzi katika matumizi ya teknolojia ya kidigitali nchini Tanzania. Hawa hapa ni waandaaji wa tuzo hizo ambapo wamezungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam na namna ambavyo washindi watapatikana.
Okay. Karibuni sana Serengeti Bytes. Hapa ni ofisi za Serengeti Bytes. Mimi ni Michael Malia, ni afisa uendeshaji lakini pia ni mwanzilishi mwenza. Niko na Nicole, atajitambulisha baadaye yeye ni nani na anafanya nini Serengeti Bytes. Na kwa ufupi tu, Serengeti Bytes ndo waanzilishi wa tuzo za Tanzania Digital Awards na naamini wengi wetu tunazifahamu. Kwa leo tutakuwa tunazungumzia Tanzania Digital Awards msimu wa mwaka 2022, msimu wa tatu, mambo tunatarajia kuyafanya na michakato ya kushiriki, yes, na zile tarehe za msingi za wadau na wananchi kwa ujumla kuzifahamu. Kwa ufupi kabisa, tuzo za Tanzania Digital Awards zilianzishwa mwaka 2020 na lengo kubwa la tuzo za Tanzania Digital Awards kama linavyofahamika ni kuchagiza ubunifu, uvumbuzi, lakini pia na uwajibikaji katika matumizi ya teknolojia za kidigitali katika kuleta maendeleo katika nyanja zote kwenye nchi yetu, nyanja ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na nyanja zote. Na hii ndo sababu kubwa, kama mmefuatilia Tanzania Digital Awards mtaona zinahusisha vipengele 12 vikubwa. Na hivi vipengele lengo lake ni kugusa sekta zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinatumia au zinafanya matumizi ya teknolojia za kidigitali katika kuendeleza hizo sekta binafsi, kuendeleza hizo sekta, lakini pia kuendeleza malengo ya hizo sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 tuzo hizi zimekuwa na mapokezi makubwa sana, kwa sababu bahati nzuri kama nilivyosema, tuzo hizi zinagusa sekta zote, na ukiangalia ni kuanzia serikali, watu binafsi, ukiangalia sekta za kama za burudani, michezo, sekta za masuala ya teknolojia na uvumbuzi zenyewe pia zinaguswa. Kwa hiyo watu na taasisi na makampuni katika hizi sekta mbalimbali wamepokea hizi tuzo za Tanzania Digital Awards kwa mwitikio mkubwa, na hii imefanya tuzo hizi kuendelea kufanyika. Ukiangalia tulikuwa tunaangalia namba kwa msimu wa 2020 na 2021 tulipokea zaidi ya mapendekezo 60,000, kwa sababu nitakuja kuelezea mchakato wa mapendekezo, watu na taasisi zilizopendekezwa zaidi ya watu zaidi ya 60,000 ambao walikwenda kwenye mchakato wa kura. Na kwenye mchakato wa kura watu walishiriki sana pia, tulipata zaidi ya kura 250,000 kwa hii misimu miwili, kura ambazo zilifanya maamuzi, na tumeshapata washindi zaidi ya 108. Mwaka wa kwanza walikuwa washindi 50 kama sikosei, na mwaka uliofuata wakawa washindi 58, kwa hiyo jumla ni 108. Na kwa hii misimu miwili pia bado hatukuwa tumeweza kufanya tukio la moja kwa moja ukumbini. Watu wengi wanauliza, wadau wanauliza, mbona hatuoni tuzo zikifanyika ukumbini, hatuoni watu wakija pamoja? Lakini tukumbuke tuzo zilivyoanza, iliibuka shida ya corona, COVID-19, na ile ilizuia mambo mengi kufanyika, na tukaja na mbinu ya kibunifu kama zilivyo tuzo zenyewe, tukawa tunasherehekea watu mtandaoni, lakini tunawafikishia tuzo zao pale walipo. Sasa hii iliendelea pia kwa msimu wa mwaka 2021 uliopita, lakini msimu huu wa mwaka 2022 hatuna kisingizio. Kwa hiyo moja wapo ya jambo kubwa la kipekee ni kwamba tutafanya tukio kubwa la kuwakutanisha wadau ambalo litafanyika mwakani baada ya michakato ya mapendekezo na michakato ya kura. Kwa hiyo leo msimu wa mwaka 2022 umezinduliwa rasmi kupitia mkutano huu na wanahabari, na uzinduzi unamaanisha kwamba ule mchakato wa kupendekeza watu watakaowania tuzo na taasisi zitakazowania tuzo unaanza rasmi leo tarehe 13, Na mchakato utakwenda kwa wiki 2 mpaka 3. Watu wakitembelea tovuti yetu ya www.digitalawards.co.tz wataweza kuona mchakato wa kura utakwenda kwa muda, mchakato wa mapendekezo kumradhi, utakwenda kwa muda huo. Na katika mapendekezo, mtu yoyote ambaye ana vigezo akiingia kwenye website yetu au kwenye tovuti ya Tanzania Digital Awards anaweza kumpendekeza mtu yoyote au taasisi yoyote au kampuni yoyote ambayo inaona inafanya vizuri katika eneo husika.
Kwa majina naitwa Nicole Kiakula, ni media coordinator wa Serengeti Bites. Tanzania Digital Awards ni tuzo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wananchi na zimewezeshwa pia na wananchi. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha mostly vijana, hata mataasisi ya private sector kushiriki kwenye hizi tuzo. Cha kufanya ni kutembelea tovuti yetu digitalawards.co.tz, uta sign up ku create account na kisha ukimaliza utapendekeza ni nani awe nominated kwa ajili ya hiyo awards.